Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu siku ya leo tena baada ya kujibu maswali. Kuna ndugu mmoja aliuliza swali huko nyuma, sikuweza kuyajibu maswali yake. Aliuliza maswali mengi, sikuweza kuyajibu maswali yake, nikitegemea kwamba atapata majibu mengi katika masomo ambayo nilikuwa bado sijafundisha. Na huyo ni mchungaji anayejulikana kwa jina la Benson Nyarusi. Mchungaji Benson Nyarusi. Maswali yake yamekaa muda sasa, nimeona niyatenge, na kwa kuwa ni mengi niyajibu kipekee, lakini yatawasaidia wengi watakao kuwa wanayasikiliza. Yeye alianza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 ambayo nilifundisha kuhusu mashahidi wawili. Ameuliza swali, mbona hao walikufa wakalala siku 3.5, na hao unaosema ilikuwa hivyo? Manake sijalielewa vizuri sana swali lake, lakini kwamba hajakubaliana na ufafanuzi wangu. Nirudie kusema kwa utaratibu, ndugu mchungaji Nyarusi. Kabla ya kujibu kwenda kwenye maandiko haya, nitangulie tu, najua wewe umesoma chuo na una elimu ya kutosha. Biblia hata na kawaida yetu tulionayo, Biblia ina manabii. Tunapojifunza unabii, unabii una maana gani? Unabii una maana ya kuzungumza mambo ambayo hayapo. Je, yatakuja baadaye? Na ufunuo una maana gani? Mtu anaposema nimefunuliwa, anafunuliwa mambo gani? Anafunuliwa mambo ambayo hayapo. Mtu anafunuliwa mambo ambayo yapo au yamefanyika, lakini yako gizani. Unapofunuliwa jambo na Mungu, usifikiri halikuwepo. Kuna wengine walikuwa wanalijua, wewe ulikuwa hujui, ulikuwa hujafunuliwa, lakini jambo hilo ukilifuatilia lipo. Unapopewa ufunuo wa jambo, sio kwamba halikuwepo. Nimewahi kutoa mifano kama hii kwamba unaweza ukawa na mtu mchawi ndani ya kanisa hata miaka 10 usimjue. Siku atakapojulikana unasema nimefunuliwa. Sio kwamba hakuwepo, alikuwepo, ila ulikuwa hujui. Ufunuo hauzungumzi mambo ambayo hayapo. Hii ninachozungumza sio maana ya Biblia tu, ni lugha. Lugha ya Kiswahili ndivyo ilivyo. Turudi hata katika kamusi. Unabii unazungumzia mambo yajayo. Ufunuo hauzungumzii mambo yajayo. Jambo lipo halijulikani. Ndio maana tunapokwenda mbele za Mungu tunamwomba, tunasema Bwana utufunulie. Sio kwamba yapo, yapo hatuyajui, tunataka kuyajua. Kama unasema Bwana naomba ufunuo, hata katika kuhubiri tunaomba ufunuo. Sio kwamba hilo neno nalokufunulia halipo, lipo ila ulielewi. Unaomba Mungu akufunulie. Ndio tafsiri ya ufunuo. Imekuwaje sasa? Unabii wote ulihusu Agano Jipya. Yesu akiwa na wanafunzi wake alikuwa na unabii ulihusu kanisa, ulimuhusu Yesu. Kulikuwa na unabii wa kanisa, kulikuwa na unabii wa Yesu. Unabii uliomhusu Yesu wote, unabii wote uliomhusu Yesu aliutimiza akiwepo duniani. Ndio maana mara nyingi aliwaambia wanafunzi wake, je, hamkusoma hivi na hivi? Je, haikuandikwa hivi? Alikuwa anatimiza. Je, haikuandikwa hivi? Ilibidi afanye yote yale yaliyoandikwa kumhusu yeye. Hata alipomaliza Yesu alikuja kufunua yale yaliyotabiriwa kumhusu yeye, sio kulihusu kanisa.
Ndipo alipomaliza sura ya Luka, ukisoma Luka sura ya 24 mstari ule wa 44, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati na Musa, Torati ya Musa, na katika manabii na katika Zaburi. Kulikuwa na unabii uliomhusu Yesu katika Torati, kulikuwa na unabii wa Yesu katika manabii, kulikuwa na unabii wa Yesu katika Zaburi. Ilibidi yote atimize kabla hajaondoka duniani. Mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Je, anapowafunulia, anawafunulia waelewe mambo ambayo hayapo au ambayo yapo? Ambayo yapo ila hawayaelewi. Ufunuo ndivyo ulivyo. Alipoondoka, mambo yaliyolihusu kanisa mengi yalikuwa hayajafunuliwa. Ndipo Yesu alirudi kwa njia ya Yohana, Mtume Yohana kumfunulia. Ndio maana alianza na makanisa. Alianza na taarifa kwa makanisa. Anayafunua kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili yake, ya kwake alitimiza. Kama alikuja kufunua yale yaliyotabiriwa hayafahamiki, yanatakiwa yafahamike na kanisa, sio unabii tena. Ndio maana tunaposoma kitabu cha Ufunuo hatuangalii mbele, tunaangalia nyuma, tunatafuta hadithi za rejea kwamba unabii huu ni ufunuo, ufunuo huu unafunua unabii gani katika Agano la Kale. Ndio kanuni inayotumika. Sasa kama Agano la Kale lilitabiri na kwenye ufunuo unatabiri, sasa ni lugha gongana. Ufunuo tunasema ufunuo huu unafunua unabii gani katika Agano la Kale. Katika sura ya 11 ya Ufunuo ambayo umeuliza swali lako baada ya kusikiliza labda maelezo yangu hayakuweza kukutosheleza. Mstari wa kwanza anasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa lililo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kulipima hekalu, najua unapoona neno kupima, mpaka leo Mungu analipima kanisa, analichunguza. Mungu analipima. Sasa hapa tunaona maono ni ya kulipima hekalu. Kupima hekalu ni kulipima kanisa, na wakati huo ni taifa la Wayahudi, maana kanisa la mataifa lilikuwa bado halijazaliwa. Sasa baada ya Yesu kuondoka, taifa tayari kanisa limezaliwa, ambalo hasa ndio hekalu halisi, wale waliomwamini Yesu. Mungu anamfunulia Yohana kulipima, anaambiwa kupima kanisa, kuchunguza, kuliangalia kanisa. Anapewa ufunuo uliopita nyuma wakati wa Yesu, jinsi Mungu alivyokuwa analipima kanisa kipindi cha Yesu. Kipindi cha Yesu kanisa halikuwepo wakati huo, walikuwa ni Wayahudi peke yao, mataifa walikuwa bado hawajaingia. Ndio maana anasema ulipime, lakini behewa uliache, usilipime. Uliache behewa. Behewa nini? Behewa ni mataifa. Behewa ni mataifa. Usishughulike na mataifa, shughulika na hekalu na wale wanaoabudu, lakini behewa uliache. Behewa ni mataifa. Na mstari wa pili anasema behewa iliyo ya nje uliache, usipime. Mstari wa tatu nami, alafu anamalizia anasema katika huo mstari wa pili anasema kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Miezi 42 ni kipindi ambacho Yesu anahubiri Injili, lakini mataifa wameachwa nje, hawapimwi kwa muda wa miezi 42 ambayo Yesu yupo. Miezi 42 ni kitu gani? Miezi 42 ni miaka mitatu na nusu.
Kama wewe umesoma elimu ya theolojia au historia, utakubaliana nami kwamba Yesu alifanya huduma kwa miaka 3.5. Ukiacha miaka ya kuishi, Yesu ameondoka duniani akiwa na miaka 33. Miaka 30 kabla ya huduma, miaka 3.5 katika huduma. Miaka 3.5 ni miezi 42. Wakati Yesu anafanya huduma, mataifa aliacha nje, aliweka behewa nje. Na anasema nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260. Hali wamevaa magunia. Umeuliza ukiwa na mashaka hawa ni akina nani, kwamba sio Yohana na wala Yesu. Ukisoma habari hizi mstari wa 4, kabla hujapotea, anakuambia mstari wa 4, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Hao mashahidi wanaosemwa ni mizeituni miwili inayosimama mbele za Bwana. Hii mizeituni unaikuta wapi? Anakupa narejea kwenye Biblia yako, angalia Biblia yako, anakuonyesha, nenda kaangalia Zekaria sura ya 4. Zekaria ndiye aliyetabiri habari ya mizeituni miwili inayosimama mbele za Bwana. Mmoja unashusha milima kuifanya tambarare, ukianzia mstari wa 7 pale, na kulileta jiwe ambalo linaletwa kwa vigelegele vya neema. Anaishusha milima ni Yohana Mbatizaji, kama unabii ulivyosema wa Isaya. Jiwe linaloletwa ni Yesu Kristo, analeta neema kwa vigelegele. Ni mizeituni miwili. Ukienda pale mstari wa mwisho 10 na pale mwisho wa sura, anakuambia ni wale wana wawili wa mafuta wanaosimama mbele za Bwana, ambao ni Yohana na Yesu. Amekujulisha pale, hata kama huwezi kuelewa maelezo yangu, lakini Biblia yenyewe imekuambia hao mashahidi wawili ni ile mizeituni miwili. Ukiukana mstari wa 4 umeshapotea. Mstari wa 5, mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala. Silaha ya Yesu na silaha ya Yohana ilikuwa ni neno, ni ujumbe. Silaha yao ni kutoka kinywani. Moto, silaha ni kinywani. Hata leo watumishi wa Mungu, silaha yetu ni neno, ni upanga unaotoka kinywani, ni moto unaotoka kinywani. Ndio silaha ya watu hawa, Yesu na Yohana. Wanaamri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye. Kwa nini anazungumza kufunga mbingu mvua isinyeshe? Kwa sababu Yohana ametoka katika roho ya Elia. Ndio maana yake. Mstari wa 7 anasema watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao. Wengi wamepotea, wanasema mnyama, kila neno wanaposoma mnyama wanasema ni mpinga Kristo. Mnyama sio mpinga Kristo ukilinganisha na unabii wa Danieli. Mnyama ni dola, mnyama ni ufalme, mnyama ni ufalme wa Kirumi, ndio uliotabiriwa kwamba ni mnyama. Mnyama, ufalme wa Kirumi, dola ya Kirumi ndio mnyama aliyemuua Yesu, aliyemuua Yohana. Ndiye aliyeua. Mstari wa 8, mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena hapo ndipo Bwana wao aliposulubiwa. Mizoga itaonekana katika mitaa, katika njia. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu Yesu baada ya siku 3 walienda kumwangalia. Je, huwa tunakwenda kuangalia mtu aliyekufa? Kwa nini walienda kumwangalia mtu aliyekufa? Ina maana ni unabii. Siku 3 wataendelea kumwangalia. Siku ya 3 walienda kumwangalia wakakuta amefufuka. Je, Yohana?
Yohana alikatwa kichwa kikatenganishwa na mwili akapewa Herodia. Hatuelewi kile kichwa kilizikwa baada ya siku ngapi. Biblia haijasema. Na ule mwili ulizikwa baada ya siku ngapi? Biblia haijasema. Lakini Ufunuo unasema wakaitazama mizoga katika mji ule. Mji gani? Mji wa Yerusalemu, ambao kiroho ni Sodoma. Leo watu wanashughulika, wanahangaika na Yerusalemu, mji wa Wayahudi, wanasema mji mtakatifu. Hapana, mji mtakatifu ule wa Uyahudi ulikuwa mtakatifu Agano la Kale, sio Agano Jipya. Kiroho, unapoingia kiroho, ile ni Sodoma. Ukiendelea kusoma mistari yote hiyo itakudhihirisha kwamba inamhusu Yohana na Yesu. Nimejaribu kutoa kama fundisho refu kwa sababu niliona kama bado nimekuwa na mashaka sana, lakini ndivyo ilivyo. Shida inatoka wapi? Kwa sababu kiakili tunasema ni unabii unaotabiri mambo yajayo. Usipovunja hilo wazo kwamba ufunuo sio unabii, ukaendelea kusema ni unabii, hata maelezo yangu yote haya hayawezi kukufaa. Lakini haiwezekani hata kwa akili ndogo unabii na ufunuo vikawa na maana moja, haiwezekani. Kwa nini inaendelea hivyo? Tunaendesha kazi kwa mapokeo, ni mapokeo, tuna copy, tuna paste, tuna copy, tuna paste. Waanzilishi walipotuambia huu ni ufunuo, huu ni unabii, mtu hawezi kutumia mabadiliko yake, anasema tuliambiwa ni unabii. Huwezi kusema pana, sio unabii. Sura ya 11 mstari wa 3 aliuliza hivi kwamba je, kweli walihubiri siku hizo? Ndio. Ukifanya 1260 siku hizo za hao mashahidi, ukigawa utakuta miaka 3.5. Ukichukua ile miezi 42 ukigawa utakuta miaka 3.5. Na ndio muda ambao Yesu alifanya kazi duniani. Alafu kuna swali lingine umeuliza ndugu Nyarusi, umesema sura ya 22 ya Ufunuo ule mstari wa 19 umeuliza hivyo 19 unasema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Huu mstari wengi sana wameusimamia hapo kwamba ni kitabu. Mimi nakwambia hivi, Ufunuo unafunua mambo ya unabii. Kama wewe unasema ufunuo unatabiri, hapo ndipo tunapoachana. Ufunuo unafunua mambo, unafunua unabii, hautabiri. Ndio maana sasa hivi nina zaidi ya miezi miwili nafundisha kila Jumapili sura kwa sura katika kitabu cha Ufunuo, nikiwaonyesha wasikilizaji wanaotaka kujifunza kwamba sura hii inafunua unabii huu katika Agano la Kale. Kila sura nimekuonyesha unabii wake na maandiko yanavyokubaliana, kwa sababu ufunuo lazima uwe na hadithi za rejea. Ukisema unabii, unabii hauna rejea, unakisia. Ndio maana watu wanasoma kitabu cha Ufunuo wanakisia, hawana hadithi za rejea, hawana mahali pa kuangalia, wanakisia. Na watu wanasema kwa nini kitabu cha Ufunuo kisiwe unabii? Mbona maandiko haya yanasema ni unabii? Hebu niseme hivi, katika Zaburi kuna unabii. Kwa nini hatuiti Zaburi kitabu cha unabii? Katika Torati kuna unabii. Kwa nini hatuiti Torati vitabu vya unabii? Katika Injili za Yesu kuna unabii. Kwa nini hatuziiti ni vitabu vya unabii? Katika nyaraka kuna unabii.
Kwa nini hatuziiti nyaraka vitabu vya unabii? Kwa nini Ufunuo tuuite vitabu vya unabii? Kwa nini? Nimewaonyesha wasikilizaji wote katika kufundisha miezi miwili sura kwa sura. Unabii uliomo katika Ufunuo ni mchache sana, kwa sababu mwingi ulishatimia. Watu wanawatisha watu na unabii unaokuja wakati haupo. Nabii zilizotabiriwa na manabii wakuu, maana manabii wakuu ndio waliotabiri unabii mrefu. Manabii wadogo walitabiri unabii mfupi. Manabii wakuu waliotabiri unabii mrefu. Nabii zao nyingi zimetimia, nabii chache bado hazijatimia. Unazikuta ndani, mtu akiuliza kitabu cha Ufunuo unasema hakuna unabii. Umo ule ambao bado haujatimia, lakini mwingi umetimia. Lakini hata hivyo ukiwemo, sio yeye aliyetabiri, yeye amenukuu, amechukua kwa manabii. Sio Yohana anayetabiri. Waliotabiri ni akina Isaya, akina Ezekieli. Jumapili ijayo Mungu akinisaidia, nitakuwa nahitimisha kitabu cha Ufunuo. Nitakuwa nahitimisha kufundisha kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Nitaieleza nayo, nitakuonyesha inafunua unabii gani katika Agano la Kale. Kwa hiyo maandiko yanaposema mtu asipoangalia maneno ya unabii wa kitabu hiki, sawa, vitabu vyote vina unabii, lakini sio havitabiri. Paulo alikuwa hatabiri, kuna unabii katika nyaraka zake, alikuwa hatabiri, alikuwa anafundisha, anafundisha akinukuu manabii. Hata Yesu katika Injili kuna unabii, lakini Yesu hakutabiri popote. Alikuwa ananukuu nabii zilizotabiriwa na manabii. Hakutabiri, wala mitume hawakutabiri, Paulo hakutabiri, wala Ufunuo hautabiri, unanukuu nabii zilizotabiriwa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinashughulika na unabii, lakini hakitabiri. Ukienda katika Mathayo kuna unabii, lakini sio kitabu cha unabii. Ukienda katika Tesalonike, nenda katika Korintho, nenda wapi katika Timotheo kuna unabii. Lakini hakutabiri, ila inafafanua unabii. Nadhani ninajaribu kueleza hivyo. Lakini swali lingine, ndugu Nyarusi, Mchungaji Nyarusi amesema kama shetani alishafungwa, mwisho wa dunia utakuwaje? Inaonekana bado hajakubaliana na maelezo yangu. Sio mimi ninayesema, Biblia ndiyo inayosema shetani alifungwa. Ni lazima urudi katika lugha ya Biblia. Hivi kufungwa maana yake nini? Kufungwa kwa shetani maana yake nini? Wakristo wako wanapoomba kanisani na kumfunga shetani wanamaanisha nini? Au wewe mwenyewe au mimi mwenyewe tunapoomba na kumfunga shetani huwa tunamaanisha nini? Tunamtia pingu? Tunampeleka gerezani asiwepo? Yesu anapomfunga shetani anamaanisha nini? Inamaanisha asiwepo shetani? Kufunga maana yake ni kumuondolea uwezo. Tunapomfunga shetani tunamnyang'anya mamlaka, tunamuondolea uwezo. Shetani ataendelea kuwepo. Wala Mungu hajawahi kusema shetani atamuondoa asiwepo mpaka mwisho. Lakini Yesu hakuja kumuondoa shetani, alikuja kumfunga, alikuja kumnyang'anya uwezo, alikuja kumnyang'anya mamlaka. Mamlaka yale likapewa kanisa, wakapewa watu wa Mungu. Leo tuna mamlaka kuliko shetani. Kwa sababu gani tuna mamlaka juu ya shetani? Kwa sababu shetani alinyang'anywa mamlaka. Ndiyo tafsiri ya kufungwa. Watu wanafundishwa makanisani kwamba kufungwa eti hata kuwepo. Aende wapi? Kuzimu. Kuzimu maana yake nini? Si ni ulimwengu wa giza wa kiroho. Tunaposema mbinguni maana yake nini? Ni ulimwengu wa kiroho wa watu wa Mungu. Kuzimu maana yake nini? Ni ulimwengu wa kiroho wa watu wa giza. Shetani ataendelea kuwepo.
Lakini amefungwa. Ndio maana tunahubiri, ndio maana tunamkemea, ndio maana tunakemea mapepo. Leo Biblia inasema msimpe nafasi, maana yake yeye ananyemelea nafasi. Tunapompa nafasi shetani anaingia. Sasa nikuonyeshe tena maandiko niliyoyasema, labda hukuyaamini, lakini narudia maana sina maandiko mengine. Unabii wa kufungwa shetani unatokea sura ya 49 ya Isaya. Ulitokea sura ya 49. Isaya ndiye aliyetabiri habari za kumfunga shetani. Sasa anafungwaje shetani? Yesu akiwa duniani ili kutimiza unabii uliomhusu. Maana Isaya alipotabiri kumfunga shetani ni unabii uliomhusu Yesu, haukulihusu kanisa, ulimhusu Yesu. Mathayo 12 mstari ule wa 29, nianzie 28 na 29. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoteka nyumba yake. Unawezaje kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu ukaanza kuchukua vitu vyake kabla hujamfunga? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Anatimiza unabii aliyotabiri Isaya katika Isaya. Angalia hata kwenye Biblia yako, angalia hapo hapo kwenye mstari wa 29 inakuonyesha rejea. Anasema kaangalia Isaya 49 mstari wa 24, utapata unabii aliyotabiri Isaya. Yesu anatimiza kwamba hivi nawezaje kunyang'anya vitu vya mtu mwenye nguvu kwenye nyumba yake kabla sijamfunga? Lazima nimfunge kwanza ndipo nivinyang'anya. Alikuwa anamaanisha nini? Hawezi kuwaokoa watu mataifa kabla hajamfunga shetani. Amfunge kwanza ili aanze kuwaokoa mataifa. Alipomfunga ndipo sisi tukaanza kuokoka. Shetani asingefungwa, asingenyang'anywa mamlaka, wewe usingeokoka, mimi nisingeokoka. Tunaokolewa kwa sababu shetani amefungwa. Maana ya kufungwa nini? Ni kunyang'anywa mamlaka. Watu wanaongeza maneno, wanasema shetani, Yesu alienda kuzimu, akaenda akamnyang'anya funguo. Kunyang'anya shetani funguo maana yake nini? Funguo ni mamlaka, mnyororo ni mamlaka. Yesu alimnyang'anya mamlaka shetani, wala hakwenda kuzimu kumnyang'anya, alimnyang'anya msalabani. Kazi yote ya wokovu ilifanyika msalabani. Yesu alifungwa. Yesu anasema hawezi kuwaokoa watu kabla hajamfunga mwenye nguvu, mwenye nyumba. Anatimiza ule unabii wa Isaya. Aliendelea hivyo pia hata ukisoma katika Luka sura ya 11 utayaona maandiko hayo. Luka 11 mstari wa 21. Anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. 22. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mwenye nguvu ni shetani. Aliyekuja mwenye nguvu zaidi ya shetani ni nani? Ni Yesu. Alipokuja akamnyang'anya silaha zake, akamnyang'anya mamlaka yake, akamnyang'anya nguvu zake. Tukapewa sisi tuliookoka, tunajiita watumishi, tunapambana na Ibilisi. Mtamshinda kwa neno na kwa ushuhuda na damu. Ndio mamlaka tulionayo, ndio maana ya kufungwa. Yesu atakapokuja mwisho wa dunia, ndipo anapokuja kuleta hukumu. Alipokuja mara ya kwanza, Yesu hakuleta hukumu juu ya shetani ya kumtupa jehanamu. Alikuja kumnyang'anya mamlaka yake. Ndio tafsiri ya kufungwa. Sasa watu wanafikiri kufungwa ni kwenda gerezani, lakini kila siku watu wanamfunga shetani makanisani, wanamfunga, wanafunga na kuomba, wanamfunga shetani, wanamfunga, wanamtupa mpaka baharini, wanamtupa kuzimu, wanamtupa si wapi, lakini shetani bado yupo. Ni kwa sababu hatuelewi maana ya kufunga kibiblia inamaanisha nini. Kwa hiyo mwisho utakuwaje kama shetani alifungwa? Ina maana kuja kwa Yesu kutakuwaje? Hatamfunga. Kuja kwa Yesu atakuja kuhukumu.
Swali la mwisho ulisema ni nadharia gani unayotumia kutafsiri kitabu cha Ufunuo? Nadharia nayoitumia kutafsiri kitabu cha Ufunuo ni kanuni hii. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sio unabii. Ufunuo unahusu mambo yaliyopo, mambo yaliyofanyika, sio mambo ambayo hayajaja. Tunafunuliwa vitu vilivyofichika, vipo, havieleweki, Bwana anatufunulia. Kwa hiyo ufunuo, rejea, hadithi za rejea zake zote ziko kwa manabii. Unaposoma Ufunuo hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Jumapili nitamalizia kitabu cha Ufunuo sura ya 22, nitakuonyesha na hadithi zake za rejea. Tafsiri yake ya sura ya 22 tunaikuta wapi? Ndivyo nimefanya kitabu kizima cha Ufunuo kwa wale waliosikia. Natumaini hata ndugu yangu utakumesikia. Inabaki sasa kukubali au kutokukubali. Nadhani maswali haya niliyatenga yawe peke yake kwa sababu ulikuwa na maswali mengi ya kutokubaliana kitabu cha Ufunuo, lakini nimeeleza kwa vile ninavyoweza kwa ufupi, maana yote haya niliyafundisha ni kama nimefanya marudio. Lakini swali la Ufunuo 22 na mstari wa 19 kwamba mbona kitabu kinasema, Biblia inasema unabii wa kitabu hiki. Hilo swali uliuliza wewe ndugu yangu Nyarusi pamoja na Etienne kutoka Kongo. Kutoka Kongo. Na umeuliza swali hilo, nimelijibu kwa pamoja. Na Mungu awabariki sana sana. Amen.